Maneno ya mgeni wetu rasmi leo, Mwalimu Abdalatif Abdalla. Moyo wa shairi uko katika sauti. Asa mimi nina shairi hapa, nataka kuliwekea sauti. Hakusema sauti yenyewe ni ya kuimba au ya kuongea tu. Nachelea kuimba kwa sababu nikifanya hivyo mambo mawili yatatokea. Ama nitawafilisi kwenye fedha zenu kwa kuja kunituza, ama mtakimbia ukumbi kwa sauti yangu mbaya. Kwa hiyo nitasoma shairi hili lenye sehemu mbili. Shairi la uchokozi kwa kuuliza swali, halafu baadaye kupata majibu. Sehemu ya kwanza. Wasema watu ni sawa, nambie usawa wao. Kina hohehahe hawa ambao hawana chao, na watu wenye vipawa, wenye vyeo, wenye vyao, nambie usawa wao, watu mbalimbali hawa. Muone mbilikimo huyu na mtusi wa Rwanda, huyu kimo cha kibuyu na kanzu yake ni gwanda, yule ni kama mbuyu pandikizi mtupanda. Kibuyu na kingaranda ni kibuyu si mbuyu. Naambie yule anzali jahili na hayawani, na jaji wa serikali hakimu wa barazani. Huyu hachi kutaali na yule ni punguani, wanao usawa gani hakimu na baradhuli? Au sisi watungaji wa yavina na yaguni, nao watu wasomaji wasoweza kuyabuni, japo wawe na mitaji nasi hatuna thumni. Tafadhali hukumuni usawa wetu majaji. Mwandani wangu mwanana, mwamini mwanazuoni, hanayo dosari hana mwilini wala moyoni, na bibi huyu laana mkazi wa Danguroni, na haya hata hauoni kusema wanalingana. Mzee huyu walii mcha Mungu na mtawa, mitume amewatii mali zote kazigawa, na bwana wa nyumba hii mua watu kwa madawa, wasema hawa ni sawa mlozi na msufii. Au Juma na Mwajuma wanao usawa gani? Yaani mume fani ya mume kuchuma, ya mke kukaa ndani. Mume japo maamuma na mke hawalingani. Hata wale wa zamani Hawa aliumbwa nyuma. Binadamu tangu jana, tangu siku ya kuzawa, wanahitilafiana kwa vipimo na vipawa. Huyu ana yule hana, kuna Adam na Hawa. Wasema wote ni sawa, sema wanacholingana. Hiyo sehemu ya kwanza inachokoza. Sehemu ya pili inajibu. Watu ni sawa, nasema zingatia neno watu. Siwapimi kwa vilema ambavyo ni udhia tu, siwafanidi kwa wema ambao ni tabia tu, lakini watu ni watu, mawalii na wagema. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa, ya kunywa ya mfereji na yanayoogelewa, ya umande na theluji, ya mvua mito maziwa, asili yake ni hewa, hayapitani umaji. Yatie chumvi ya mvua, hayaachi kuwa maji. Safi ukiyachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua, hayaongezi umaji. Maji yoyote ni maji, maji nusu wayajua. Binadamu kadhalika, Wote kabisa ni sawa, si kwa nywele au rika au wema na utawa, au huyu kusifika yule kudharaulika. Ni wanadamu na Hawa, asili ya kuumbika. Wala si kwa asili tu, ni sawa na kwa thamani. Tajiri mwingi wa vitu akimuua hayawani, madhali wote ni watu, hataachwa duniani. Sawa ya mtu ni nini? Sawa ya mtu ni mtu. Sijakana na kubali, unanizidi kwa kimo, tena mwingi wa akili, mwenzio mimi hazimo. Bandani wewe hulali, nyumba yangu mimi shimo, japo niwe mbilikimo, sote tu watu kamili. Anzali na bwana jaji, mkuu wa mahakimu, wayavina watungaji na wote wenye elimu, masikini waombaji na nao wakarimu, wote ni binadamu, watunzi na wasomaji. Kimo anizidi twiga, kimo wakitajiani, kina tembo twawapiga, wahozi mali puani. Elimu ni ya kuiga, waiga hata manyani, lakini nyani ni nyani, hawi mtu kwa kuiga. Tukiri una mwandani, mwanana mzuri sana, hana doa asilani, hanaye wa kulingana. Mambo hayajulikani, kesho awe huwa hana, mwandani utamkana, kuwa sasa si mwandani. Ulozi si jambo jema, sikani kamwe sikani, ila mlozi nasema ni mtu sio shetani, na walii mtu mwema ni sawa na maaluni, umtu hawapitani, mtu mbaya na mwema. Usawa wa binadamu ni usawa wa si usawa wa sarafu. Hata sarafu fahamu, kuna safi kuna chafu. Bila bibi bila amu, sawa bila hitilafu. Usawao na kuarifu ni usawa wa ubinadamu. Hili ni shairi la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni mtunzi nguli wa uandishi bunifu pamoja na mambo mengine. Leo tarehe 13 mwezi wa 4 ndio siku aliyozaliwa mwaka 1922. Leo tunamwadhimisha kwa kutoa tuzo hii ya taifa ya uandishi bunifu hapa nchini. Tunayo furaha kubwa sana na heshima kubwa sana kwamba mwandishi nguli, mtu bingwa na mnyenyekevu kupitiliza, ndugu yetu Abdilatif Abdalla, ambaye napenda niwafahamishe alifundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 7, lakini tutaendelea kurudia kwamba alikaa miaka 15 kwa sababu sisi tunamuona ni mwenzetu. Tunayo furaha sana ndugu yetu Abdilatif Abdalla, umekubali kuja leo kushirikiana na sisi kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kutoa tuzo hii. Na sisi tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tututaka tumuenzi Mwalimu katika kazi hizi za uandishi bunifu na kupenda jina lake na kuidhinisha jina lake litumike katika kutoa tuzo hii, na vile vile kuidhinisha kama alivyosema Katibu Mkuu bajeti ya kila mwaka kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa endelevu.